Ladies and gentlemen, Liz Kawela ambaye ni ex-girlfriend wa Oga Obinna has now declared a war with Oga Obinna. Anasema kuwa amekuwa akinyamaza since wakati juzi Oga Obinna aliweza kuanza kuexpose story yake na yeye ya DCI stories, kwenda kustakiana na yeye family issues yao stories. Baada ya Oga Obinna kuexpose mambo yote, hatujaona Liz Kawela akireact sana, lakini now ameweza kudeclare na ameweza kusema kuwa she is now ready to fight with Oga Obinna. Anasema, "You now have my attention, ladies and gentlemen." Hello ladies and gentlemen, and welcome back to Jibamba TV. I'm your host Majoka Musiq. Now, ladies and gentlemen, baada ya Oga Obinna kuexpose his ex-girlfriend Liz Kawela, baada ya Oga Obinna kuongelea mambo yote kuhusu the ex-girlfriend Liz Kawela, Liz Kawela ameweza kujitokeza na kusema kuwa now she is now ready to deal with Oga Obinna venye inafaa. Now she is now ready to deal with Oga Obinna venye ama venye Oga Obinna anataka, kwa sababu hii ni baada ya Liz Kawela kuweza kushare post akisema kuwa "Please leave my brother alone, he is resting in peace." Ladies and gentlemen, kuna ndugu wa Liz Kawela ambaye aliweza kuaga dunia na inasemekana kuwa maybe kuna pale na ambapo Oga Obinna ameweza kuzungumzia story ama ameweza kuguzia story ya ndugu wa Liz Kawela, jambo na ambalo imeweza kuuma Liz Kawela sana, jambo na ambalo imeweza kudondesha Liz Kawela roho, na jambo la ambalo limeweza kufanya Liz Kawela akaona, "Ah, this man now maybe I have to react." Ladies and gentlemen, wakati na ambapo Liz Kawela ameweza kupost hiyo post katika Instagram stories zake pale akisema kuwa "Please leave my brother alone, he is resting in peace," hatujawahi kuona Oga Obinna akizungumzia tena hiyo story ya relationship yake na Liz Kawela. Hatujawahi ona post ingine Oga Obinna akiedit ama akifanya nini, akiongeza concerning maybe the DCI story, maybe the relationship story ni yeye na Liz Kawela. Kwa sababu gani? Eh? Ladies and gentlemen, kwa sababu gani? Kwa hatujai ona hiyo post pali na ambapo Oga Obinna amezungumzia vibaya ama pali ambayo Oga Obinna ametaja ndugu wa Liz Kawela, lakini wakati na ambapo tu huyu mwanamke aliweza kutaja hivyo, hatujaiona Oga Obinna akipost tena. Sasa inamaanisha kuwa kuna hidden story ambayo maybe inahusika na ndugu wa Liz Kawela. Kuna hidden story ambayo inahusika na late brother wa Liz Kawela maybe katika hii relationship yake na Oga Obinna, jambo na ambalo tunazidi kufuatilia sana ili tupate kujua ukweli. Hii imefanyika yote baada ya Oga Obinna kuweza kuexpose Liz Kawela kwa madai ya kumistreat yeye ama kwa madai ya kufanya mambo na ambayo iliweza kumsababisha aachane nayo, kama vile kusema kuwa Omosh na Mnezo aliweza kuibia yeye more than 2.5 million. Kwenda kufanya utafiti na uchunguzi, ikapatikana kuwa hakuna pesa yoyote ambayo ilikuwa imeweza kufanya nini, kupotea. Pili, tumeweza kuona kuwa Oga Obinna aliweza kuexpose huyu Liz Kawela akisema kuwa alikuwa anakataa yeye aweze kusaidia orphans, mtu kama Rosie na Chantel, alikuwa anakataa yeye asaidiane. And from the beginning we all know that Oga Obinna, ladies and gentlemen, amekuwa ni mtu God willing, amekuwa ni mtu ambaye anafanya mambo mazuri, amekuwa ni mtu ambaye akusaidia orphans, amekuwa ni mtu ambaye akusaidia yatima, watu ambao hawajiwezi. Tumeweza kuona Oga Obinna amejengea watu manyumba, Oga Obinna amenunulia watu mashamba kama kana Nairobi Badman. Oga Obinna ameweza kuchangia watu life, Oga Obinna ameweza kushikilia wasanii wakubwa wengi, ameweza kuraise watu wengi ma YouTube channel yao, na Oga Obinna ameweza kufanya hata maisha ya jamii imeenda mbele. Hii ni jambo na ambalo yule mwanamke hakuwa anapenda, na kwa sababu Oga Obinna aliweza kumexpose ikamuma, sasa hivi ameamuka na anasema kuwa he is now going to deal with Oga Obinna venye inafaa. Kwa sababu gani? Anasema kuwa Oga Obinna is now capturing her attention. Hii ni kwa sababu inasemekana kuwa kuna pale na ambapo Oga Obinna ameweza kufanya nini, kuguzia ndugu wake. Kwa sababu ni Oga Obinna ndio tumeweza kukuona tangu juzi akiwa in fight na nani, na Liz Kawela.
Na ambapo tunafanya utafiti ya hali ya juu kujua ni clip gani ambayo ndugu wake ambaye ni late brother ameweza kuguziwa. So ladies and gentlemen, as we speak right now, Oga Obinna mwenyewe aliweza kujitokeza juzi akadeclare kuwa, akasema kuwa yeye mambo ya wanawake hataki tena, na that was the last part of Oga Obinna from that story. Oga Obinna aliweza kusema kuwa is now getting a lot of inbox, watu wakisema kuwa, "Oh, take me please, I have only one kid. Oh, I can take care of you, I can take off your family, we can stay well with your kids, we can start with na vitu mingi, vitu na ambazo Oga Obinna ameweza kudeclare na kusema kuwa yeye kwa sasa hivi anataka kusettle for like 2 years. Na Oga Obinna mwenyewe amedeclare, amesema kuwa hakuna perfect woman au watu wote wanafanana, kwa sababu hata sasa Oga Obinna amesema akichukua mtu atakuwa na kufanya comparison, atakuwa maybe akiona mistake kwako anakucompare ule na ule, so utakuwa una undergo a lot kwa hiyo ndoa. So hata ukienda kuoleka na Oga Obinna saa hii si rahisi, hiyo ndoa haitakuwa rahisi, kwa sababu hiyo mtu mambo na ambayo baby mamas na mambo na ambayo huyo ex girlfriend ameweza kufanyia ni mambo ambayo imefanya Oga Obinna amelearn a lot. Oga Obinna anaweza kuacha hiyo information akisema kuwa now he is just focusing on looking for money but not for women. So wanawake pia ambayo mnazidi ku DM yeye, mwashe kwanza mwezi hii mwaka 2 ambayo ameweza kusema ziishe, ndio sasa tukianza kumwanza kumu DM. So ladies and gentlemen, saa hii hatujui Liz Kawela anaenda kuchukua step gani, Liz Kawela anaenda kureact aje kwa Oga Obinna kutokana na story na ambayo imekuwa ikitrend tangu juzi, kwa sababu ndo tumeanza kuona sasa Liz Kawela she is now starting reacting, she is now starting talking. Because since juzi wakati Oga Obinna alikuwa na expose his story, Liz Kawela hakuwa naongea. Tumeweza kuona marafiki wa Liz Kawela wakimuexpose Liz Kawela wakisema kuwa Liz Kawela aliwalipe pesa, wakisema kuwa Liz Kawela wanapopigia wakiwaambia walipe pesa yao. Imagine somebody anakudai more than 700K, akikupigia simu akisema mlipe hiyo pesa, you will send her 1000 shillings. So tumeweza kuona hizi vitu zote zikifanyika, tumeweza kuona hii drama yote. Liz Kawela was not talking. Was not talking. Kumbuka Liz Kawela alichukuliwa hadi Gigiri Police Station, akaweza hata kuzuiliwa pale kwa sababu ya madai ya kusema kuwa alipe hiyo pesa. Lakini Liz Kawela, she was not talking, she was not responding. Wakati Oga Obinna amekuwa akizungumzia histori zote, she was not even responding to Oga Obinna. Lakini ameweza kurespond jana kwa machungu akisema kuwa please leave my brother alone, he is resting in peace. Na akasema kuwa now you have my attention. Ina maana kuwa ameanza sasa vita, ikugusa tu ndugu wake hivi ndio imefanya sasa yeye atapigana, kama ni kupigana na mtu, kama ni kushtakiana, sasa yeye atarudi kushtakiana na mtu, kwa sababu akona machungu kupoteza ndugu wake na mtu tena kukuja kuguza nani ndugu wake. Ni machungu sana my guys. Yaani hata wewe kukumbushwa mtu wake ambaye amekufa ni machungu, kwa sababu kama hujai experience kifo, ukisha experience kifo ndo utajua kifo ni machungu. So hili ni jambo ambalo imeuma sana huyu mwanamke, na amesema kuwa anaenda kudeal na mtu ambaye aliweza kutaja ndugu wake, na huyo mtu maybe inaweza kuwa ni Oga Obinna, kwa sababu maybe inaweza kuwa ni Oga Obinna, lakini sisi hatujaona bado clip ambayo Oga Obinna ameguza ndugu wake. Ama kama kuna mtu ambaye tunaweza mwingine anaweza guza ndugu wake apart from Oga Obinna mwenye amekuwa naye kwa fight, tutaangazia. So ladies and gentlemen, ni story na ambayo inauma sana, ni story na ambayo tunafuatilia sana kwa undani. Tunataka tuzidi kupata all information about the story of the late brother and what actually happened. Na ndio maana mbona huyu Liz Kawela ambaye ni ex-girlfriend wa Oga Obinna akareact hivyo. So make sure kama hujasubscribe hii channel, subscribe because tunafanya utafiti wa hali ya juu. Saa hii tunaangalia vitu ndani kwa ndani, tukiangalia tukifuatilia sana all updates, tupate hii story ilikuwaje kwa ndani ya Jibamba TV. Kumbuka hapa udaku tunawakuletea udaku ambaye ni wa ukweli na ni udaku ambaye ina negativity ama positivity kwa ambayo ilali popote, na ni udaku ambayo ni fresh. So make sure you subscribe each channel ndio usimisi udaku. I'm your co-host Majoka Musiq. Up to next video, tukutane. Bye bye.